Wakati niko naendelea kuomba, likadondoka kama tone la maji, nikaambiwa the lost coin, shilingi iliyopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaambiwa shilingi iliyopotea na nikapewa na andiko, alafu nikapewa maelezo ya shilingi iliyopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako shilingi iliyopotea. Shilingi, the lost coin. Alafu tutakapoiongelea hiyo shilingi iliyopotea, utatoka kwenye ibada ukiwa unajua kama kuna shilingi imekupotea ama bado ipo. Self evaluation is very important if you want to make progress. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye haufanyi self evaluation, Bwana Yesu apewe sifa. Labda self evaluation yako umepambana, umepambana, ukanunua washing machine, ukajievaluate ukasema nimepiga hatua. Hapana, unajidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Self evaluation kwamba ninapanda thamani ama ninashuka thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Nina make progress ama si make progress. God is good all the times. Somo la leo sio nguvu ya ibada kama ambavyo tulikuaga tunaendelea, ni hii shilingi iliyopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani cameraman unalipata vizuri? Nalitamani sana hili somo lote. Andika Luka 15. Andika kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 15. Sura ya 15. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa utangulizi tu, Mtakatifu Hosea sura ya 12. Naomba wakati umeandika hiyo Luka 15 unisikie kwa dakika moja. Hosea sura ya 12 mstari wa 13 inasema kwa nabii Israeli ilipelekwa katika nchi ya ahadi na kwa nabii ilitunzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna umuhimu sana madhabahu ikikupa maagizo kuyafanya. Jana nimewaambia watu wengi sana, niliwaambia wiki iliyopita msikose kwenye ibada ya Mwalimu Mwakasege Kawe. Ambayo umekosa, kuna kitu kikubwa sana umekikosa. Ninaomba ukakichukue leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipata nafasi, ukitoka kwenye ibada, usirudi nyumbani, nenda kamalizie Women's Day yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kamalizie Women's Day yako Kawe kwenye mkutano. Nenda kasikilize, kuna kitu utapokea. God is good. Biblia inasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Nenda ukikuta kuna chuma kingine kikali, kubali kikunoe. Madhabahu ikikuagiza kuna baraka yako pale. Ninaomba madhabahu hii muwe mnafuatilia mafundisho ya Christopher na Diana Mwakasege. Jina la Yesu liwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Ukikosa nafasi, hakikisha una bando lililo active. Bwana Yesu apewe sifa. Uweze kufuatilia hayo mafundisho. Kuna namna utajengeka ndani na utapata kitu kipya. Luka sura ya 15. Nitasoma mstari wa 8 na wa 9 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Tuko pamoja huko wote mmeipata? Biblia inasema, au ni mwanamke gani aliye na shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hadi aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Mwambie jirani yako, shilingi iliyopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Precisely kwa kuwa leo ni siku ya wamama, siku ya wanawake duniani, natamani ukalielewe hili somo kama ni la kwako kabisa binafsi, wewe mwanamke ulio mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Juu ya shilingi iliyopotea. Kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa na shilingi 10, yani 1, 2 mpaka 10, alafu akapoteza moja. Bwana Yesu asifiwe. Akapoteza one precious coin, akapoteza shilingi iliyokuwa na thamani kwake, akasimamisha kazi zote. Aliposimamisha kazi zote akaitafuta. Biblia inasema akafanya usafi wa nyumba, maana yake alifanya evaluation. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya tathmini ya kilichopotea, akakagua mazingira yake, alafu alipoipata akacelebrate. Kwa hiyo Mungu anatamani leo ukajifunze juu ya shilingi iliyopotea, ili unapotoka kwenye ibada ukaevaluate maisha yako, ni treasure gani Mungu alikupa zamani ambayo sasa imekupotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya silaha kubwa ambayo shetani anaitumia kinyume na watu ni taarifa usiyoijua. Shetani silaha anayoitumia kinyume na maisha yako ni taarifa usiyoijua, na cha pili ni kupuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona maisha yako kuna vitu vinakuja ambavyo vinakuumiza ama si sahihi, cha kwanza kuna taarifa usiyoijua, lakini cha pili kuna sehemu ambayo unatakiwa uichukulie serious, umeipuuzia. Bwana Yesu apewe sifa.
Watakatifu mpo hapa, kuna vitu mnavyo nyumbani, labda kabati limebanduka mlango, limebanduka labda kitasa, na kila siku unasema nitarudishia, nitarudishia, lakini siku mpaka mlango udondoke, nguo zako zikudondokee pale ndani, ndio utahangaika kuita fundi. Why? Kwa nini umepuzia ukuita siku zote hizo? Kwa nini kuna vitu unavipita kila siku hauvishughulikii? Kwa sababu vinaonyesha kuto kuharibika sana. Lakini ni mpaka pale ambapo dhara litakuwa kubwa ndipo ambapo utaingia kwenye maombi. That means many Christians are ignorant. Wakristo wengi wanapuzia mambo, na pale katika kupuzia ndipo panapofungua mlango wa shetani kupenyesha pigo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unayeandika, andika, usisherekee kabla haujapata shilingi yako iliyopotea. Yaani kwa nini tunasherekea sikukuu ya wamama? Bwana Yesu, ya wanawake duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unielewe wewe ambaye umeshona jana kidoti ya kitenge, ukaenda pamoja na wenzako mkasherekea. Jamani, hatusherekei jinsia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasherekea thamani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko pamoja. Nasema unaposherekea siku ya wanawake hausherekei jinsia, unasherekea thamani. Mungu aliona Adamu hawezi kufanya kusudi peke yake, akamletea msaidizi. Msaidizi alikuja na thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Usisherekee kama kuna shilingi imepotea. Biblia inakutaka ukafanye evaluation, ukafanye utathmini kwamba kuna kitu gani, kuna potential gani iko ndani yangu. Watakatifu, hata mkichukuliwa 10 mkafundishwa kitu cha kufanana, kwenye utekelezaji wenu hamwezi kufanana. Kwa sababu tunafundishwa maarifa ya kufanana, lakini tukitoka kwenye yale maarifa, utekelezaji wetu unategemea talanta, unategemea gift tulizonazo. Yaani zawadi iliyo ndani yangu ni tofauti na zawadi iliyo ndani ya Pastor Moses. Kwa hiyo tukifika katika utendaji, hata kama wote tumesoma degree za procurement, katika utendaji wa kazi hatutatenda sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, umenielewa? Maana yake unachokitenda kinategemea ambacho unacho ama kilichopotea. Na kama kuna kitu kimepotea na haujui, huwezi kukitafuta. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mithali 24:16. Thamani ya shilingi iliyopotea ndio iliyoleta watu kwenye maisha ya yule mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Thamani ya shilingi iliyopotea, maana yake alikuwa na shilingi 10, lakini alipopotewa na moja, ile shilingi kwanza ndio iliyoleta watu maishani mwake. Kwa nini ilileta watu kwenye maisha yake? Kwa sababu alipoipata, Biblia inasema akawaita majirani, akawaita na rafiki zake. Maana yake ile shilingi ilibeba thamani ya kuweza kuwaita jirani na marafiki kuitafuta. That means ile shilingi ni zaidi ya shilingi tunayoielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni zawadi ya kiroho ulionayo. Ni kitu Mungu alichoweka ndani yako. Ndio maana ya ile shilingi, na ndio maana ilipopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunatamani kuwa celebrated, lakini ni wachache ambao tuko tayari kulipa gharama ya kuwa celebrated. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bilionea mmoja alitoa ushuhuda wa historia yake. Mimba ya mama yake ambayo ndio imekuja kumzaa yeye ilitunga nje ya mfuko wa uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotunga kwa nje, akaenda kwa madaktari wakamwambia hichi kitu ni hatari sana ambacho kitasababisha na kizazi chako kitoke siku ambapo unajifungua huyu mtu. Kwa hiyo inabidi hii mimba itoke. Yule mama akawaambia madaktari, mnipe muda nikajifikirie. Alipoondoka akatoroka. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema siwezi kutoa mimba ambayo Mungu ndio amenipa, ambayo imetunga nje ya mfuko, ama imetunga nje ya ukawaida wa kitaratibu za siku zote. Na akasema atazaa hivyo hivyo na ataacha huyo mtoto aone kama mtoto atakufa au yeye. She was ready to pay the price. Alipomzaa yule mtoto, badala kizazi kutoka, yule mama alifariki, lakini mtoto akaishi. Yule mtoto ni moja ya mabilionea wakubwa sana nchini Nigeria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengi ambayo yanakutokea ni kwa sababu ya shilingi iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautajua shilingi uliyoipoteza, hautajua thamani ya umuhimu wa kuitafuta. Ni mpaka ukapime ni kitu gani kwenye maisha yangu kikija kitavuta watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitaniletea marafiki sahihi. Marafiki sahihi wanangoja kilicho ndani yako kimanifest. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mithali 24. Mithali sura ya 24, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Mstari wa 16. Msomaji wangu umeipata? Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba, bali waovu hukwazwa na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomfanya Mungu akuinue unapoanguka, kinachomfanya Mungu akurudishe kwenye nafasi unapotoka ni kitu cha thamani kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. The lost coin if found, hiyo coin iliyopotea itakapopatikana ndiyo kitakachomfanya Mungu akutafute unapopotea. Mungu alipoenda bustani ya Edeni akamuuliza Adamu, uko wapi? Alimwacha sehemu ya kimajukumu, alimwacha sehemu ambayo alimpa thamani na akaona thamani imemwacha. Alipoona thamani imemwacha, akamuuliza, ile thamani niliyokupa jana ambayo nilikuacha nayo jana iko wapi? Ndicho alichomwambia Adamu, uko wapi? Kilichomtoa Mungu mbinguni kumleta duniani kumtafuta Adamu ilikuwa ni thamani aliyobeba Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, wangapi mnaamini kwamba ndani yako kuna watu wengine? Jamani, mnaamini kwamba ndani yetu kuna watu eh? Maarifa mapya ameanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnanielewa? Kwa wewe ambaye una watoto, ambaye una mtoto sasa hivi, kuna siku mtoto wako alikuwa ndani yako. Biblia inasema Ibrahim alipokuwa anatoa fungu la 10 kwa Melkizedeki, Isaka, Yakobo na wana wa Israeli wote walikuwa ndani yake. Kwa hiyo anasema hata wale wana wa Lawi ambao hawatoi fungu la 10 walitoa fungu la 10 kupitia Ibrahim siku alipokutana na Melkizedeki. Maana yake ndani yako wewe kuna descendants wako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hii injili inaeleweka? God is good. Kwa maana nyingine, kuna siku moja sote tulikuwa ndani ya Adamu. Kwa hiyo thamani yake ndio iliyomshusha Mungu mbinguni. Biblia inasema wakati wa jua kupunga, wakati jua sasa sio kwamba Mungu anaogopa jua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati wa jua kupunga, Mungu akashuka akamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa sababu nimeweka ulimwengu wote ndani yako, alafu umetoka kwenye nafasi. The lost coin ndio ambayo ilimweka yule mwanamke kwenye nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu chochote ambacho kimeabeba maisha yako hakitakaa stable kwa urahisi. Kitu chochote ambacho ndo kimebeba identity yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hii jamani, mnajua kuna watu wanaomba maombi ya toba mpaka watu wanawatambua kwa hivyo. Sema yule nani fulani, fulani fulani mtu wa maombi ya toba. Yaani hiyo ndio identity yake, amebeba watu nyuma yake. Kuna mtu ana roho sana ya uponyaji, kuna mtu ana roho ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna mwingine anatambulika kwa kiherehere. Bwana Yesu apewe sifa. Akipita tu shwa, siku nyingine unamkuta ameamua kutulia maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Ameamua kutulia, lakini watu wanakuwa wanamsubiri labda msibani asimame. Bwana Yesu apewe sifa. Na vivyo hivyo kuna karakta ambayo iko ndani yako inayokutambulisha. Hiyo karakta kui-unveil itakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Usikatie tamaa karama iliyo ndani yako. Usikatie tamaa kitu Mungu alichokupa. Usikatie tamaa kitu ambacho kinakushinda kila siku unajaribu kukifanya. Hiyo ndio shilingi iliyopotea ambayo ikipatikana Mungu atatukuzwa sana kupitia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, mnajua kuna watu mpo hapa ambao nyinyi ni kama magari makubwa yale semi trailer. Wewe ukikata tamaa ni kama umesimama katikati ya njia, ya huku hayaji, ya huku hayaji. Mungu anakutazamia wewe usimame katika nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakutazamia wewe utoke katika chumba ambacho umekaa umejifungia siku nyingi katika kukata tamaa, na Mungu anakusemesha kila kitu. Nenda, go and do my will, go and do my will. Anza hiyo biashara, anza hiyo huduma, anza hicho kitu. Na wewe moyoni mwako unamwambia Mungu, nipe rasilimali kwanza. Rasilimali ya kwanza ni afya ulionayo. Kanisa, hamna afya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema rasilimali yako ya kwanza ni afya. Nenda chukua hatua na hiyo afya ulionayo, alafu anza kuviulizia hivyo vitu vinapatikana wapi, vinatendwa vipi, na Mungu atakusaidia, utasimama kwa jina la Yesu. God is good all the times. Yohana 3:16, ukipoteza usichokijua hawezi kuona umuhimu wa kukitafuta. Mungu aliona umuhimu wetu, ndio maana alitutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 3:16 Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Thamani yetu ipo katika kupendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Thamani yetu ipo katika jukumu. Biblia inasema aliupenda ulimwengu, aliangalia kwanza thamani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, niangalie huku mbele niulize swali. Mnaniona? Mnaniona vizuri? Kati ya ulimwengu na Yesu nini kina thamani?
Watu wamekaa siti moja moja, ananiambia ulimwengu, mwingine ananiambia Yesu. Aya, mjibu jirani yako, kati ya Yesu na ulimwengu nini kina thamani? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu ana thamani kubwa kuliko ulimwengu, lakini ili Mungu aupate ulimwengu wenye thamani ndogo, alitoa chenye thamani kubwa zaidi. Alimtoa Yesu. Alivyomtoa Yesu, kwa nini Biblia inasema alimtoa? Unajua kuna watu tunatumia logic kwenye kujaji mambo ya kiroho, eh? Tunatumia logic ya kinamna gani? Tunasema kwa alimtoa Yesu kwani Yesu hajarudi mbinguni? Yaani tunasema alimtoa, angemtoa basi angekuja duniani kuishi milele. Nisikilize, alivyomtoa kuna kitu kimebadilika kwa Yesu milele. Yesu atabaki kuwa mwanadamu na Mungu siku zote. Kwa hiyo Yesu anajua hisia ya kuumia kwako, anajua hisia ya upweke wako, anajua hisia ya kuchoka kwako, anajua hali unayoipitia kwa sababu kuna siku alishawahi kufanya experiment ya kuwa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Alimtoa mwanae wa pekee aliyezidi thamani. God is good all the times. Najua kuna zawadi ya mtu inamsumbua ndani. Najua kuna kitu ukijaribu kukifanya kinakupa ugumu. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, mtu ambaye amebeba shilingi ya Mungu ndani, mambo yake hayatokei kwa urahisi. Mambo yake hayatokei kwa, yani unaweza ukawa unatafuta hata nauli ya kwenda sehemu fulani. Maadamu umesema unakwenda hiyo sehemu, kuipata ile nauli kukaanza kuwa kugumu. Ugumu unatokana na nini? Sio kitu. Shetani is so serious, he's not fighting individuals, he's fighting programs. Kwa hiyo a program can be inside someone. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hapigani na mtu mmoja mmoja, anapigana na prophetic program. So if the prophetic program is inside of you, he is fighting the prophetic program in you. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona watu waliokuzidi kila kitu wanakuogopa? Bwana Yesu apewe sifa. Labda wewe umeingia ofisi mpya na bado upo kwenye, wanaita nini ile, nikumbushe? Intern. Kuna ile wanasema kuandikwa na penseli. Probation. Wewe uko probation. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuna watu wameshaajiriwa kwenye ile ofisi na wana mishahara mikubwa kuliko wewe, lakini wanafanya vita vikubwa sana na wewe mpaka unashangaa vita hivi ni vya nini ikiwa mimi I'm still on probation. Vita sio yule aliyo kwenye probation, ni yule aliye kwenye probation amebeba nini. Bwana Yesu apewe sifa. Yule ambaye yuko probation amebeba kitu gani? Ndicho kile kitu kina display. Our gift displays even when we talk. Gift zetu zinaonyesha hata tukipita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wenye vigelegele pigeni, nataka nitoe. Leo vimepigwa vizuri sehemu nyingi. Hebu nyamazeni. Bwana Yesu apewe sifa. Vigelegele kwa Yesu. Ni hao wawili, ni hao wawili, hao wengine wote wamebebwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa hebu piga vigelegele kwa Yesu. These are English women. Bwana Yesu asifiwe. These are English women. Hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tunapeleka hivi vigelegele kizazi kinachofuata. Amina. Leo nenda mbele ya mtoto wako, fanya piga kigelegele mbele ya mtoto wako. Tunataka watoto waje warithi hivi vigelegele kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu, Bwana Yesu apewe sifa, nikwambie, kuna watu wakiwepo kwenye ibada, ibada zinachangamka. Unajua hicho? Kwa sababu wao ni vibebeo vya ibada. Unajua hilo? Wewe mtu wa namna hiyo kila siku utaamka late. Unajua hilo? Utaamka late kwa sababu gani? Shetani anapinga ibada iliyo ndani yako wewe. Kuna watu wakiombea ibada, Bwana Yesu apewe sifa, usiku wakiombea ibada, necessarily wao wanaweza wasifike ibadani, lakini wakaziinua zile ibada mbele za Mungu, alafu ibada ikawa ya tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakiombea biashara, anayefanya ni kaka ama dada, lakini maadamu yeye anapiga goti kwa ajili ya biashara, biashara ina prosper. Maana yake the coin that is struggling is the prayer for the business. Sio biashara. Biashara katika hiyo familia ni zile shilingi 9. Kanisa sijui kama naeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, kama mna vikundi vya maombi mtajua kuna mwana maombi mwenzenu asipokuwepo mnaomba ili mmalize. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuna mwanaume mwenzenu akiwepo unasema ha, kafika. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo pamoja na mawenge yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Akikaa akisema yando sika, mnasikia moto umeshuka. Huyo huyo atakuwa anapingwa kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Nachojaribu kukwambia kuna shilingi 9 na ile moja. Bwana Yesu apewe sifa. Ile moja isingekuwa na thamani, mwanamke asingefagia nyumba. Alifagia nyumba kwa sababu ile moja ilizibeba maana ya zile 9. Thamani alichokuwa anatakiwa kukipata ili watu waje kucelebrate nyumbani mwake sio shilingi 9, ni 10 kutokana na ile moja iliyopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Injili hapo imeeleweka sasa. Kwa hiyo katika familia tuna ndugu zetu ambao ndio shilingi iliyopotea na tuna act mbele za watu kama those people don't exist. No, it's not true. Wapo na wanatuumiza, you have to pray for them. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa uwaombee kwa sababu ile ndio shilingi iliyopotea inayoleta thamani ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata na mimi kidogo niko kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuandika jina la mtu mwingine kwenye daftari yangu ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unakaa chini unamsikiliza Mwakasege. Mwakasege sio mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Mwakasege ni ukoo mzima, lakini shilingi iliyopotea ndio ile iliyopatikana ya Mwakasege mmoja inayofanya kila siku tuandike Mwakasege. Kuna Mwakasege mwingine kumwandika uwezi. Bwana Yesu apewe sifa kwa tabia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mmoja amewabeba wote, maana yake wewe unaweza kuwa kibebeo cha jina lenu la mwisho kwenye ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema wewe unaweza kuwa kibebeo cha jina lenu la ukoo la mwisho. Wewe ndio shilingi ile ambayo yamkini imepotea na Mungu amekupeleka wewe mbele ili wewe ukainua ibada kwa ajili ya wengine. You will not give up in Jesus name. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Kanisa, injili yangu inaeleweka? Mwanzo 3:9. Biblia inasema Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Sababu za Mungu kukutafuta unapopotea ni ulichokibeba. Kama unaandika, andika sababu za Mungu kukutafuta unapopotea ni ulichokibeba. Watakatifu, once upon a time wote tulikuwa ndani ya Adam. Anapokosea peke yake, Bwana Yesu apewe sifa. Anapokosea yeye peke yake, wanakosea watu wengi sana. Ndio maana alipokosea, Biblia haituambii kama Mungu alikawia, alishuka kwa haraka kwa sababu ulimwengu wote uliwekezwa ndani ya Adam. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uinue uso huku niangalie ukimaliza kuandika. Kuna mtu mmoja akipiga hatua kwenye familia, amina, familia yote inapiga hatua moja. Umenielewa? Umenielewa? Mtu wa namna hiyo umiliki wake, naongelea kumiliki jamani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna watu mko hapa, kusuka sio kazi, lakini kununua hata kabati unakumbuka ilivyokuwa shida. Bwana Yesu apewe sifa. Kununua hata kakitanda ilikuwa sio mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kupata vitu kunakuwa kugumu kwa sababu ndani ya huyo mtu kumebeba hatua za wengine. Kwa hiyo yeye akipata nguvu ya umiliki ikiachiliwa ndani yake, imeachiliwa kwenye ukoo wote. Sio, unanielewa? Nguvu ya kupiga hatua, yeye akipiga hatua mbili, mbili zake zinaweza kuwa 20 za familia. Nisikilize, ukiona mambo yako yanachelewa, hii ni siri na kufunulia mtakatifu. Ukiona mambo yako yanachelewa sana, usiombee mambo yako yanayochelewa, omba toba. Amina. Ukiona mambo yako yanachelewa sana, usiombe sana juu ya yale mambo yanayochelewa. Kuna kiwango cha maarifa Mungu hawezi kukuachilia isipokuwa umeomba toba. Kuna roho inaitwa roho ya hekima, maarifa, ufahamu na ufunuo. The spirit of knowledge, revelation, wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wisdom, knowledge, understanding and revelation. Hiyo roho haishuki juu ya mtu kama hajaomba toba. Kwa hiyo kama umekosa vitu vingi ulivyomuomba Mungu, nikwambie watu wote ambao wanamuomba Mungu kuna kitu fulani wanakitamani ambacho bado hawajakipata. Ndio maana unawaona wanaomba zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Nafuatilia taarifa za revivalist wengi wengi waliopita. Kuna mtumishi wa Mungu amefariki dunia, alikuwa anaitwa Ayo Babalola. Kwa ambao mmemsikia Ibuka anasema, if Babalola can pray, who am I not to pray? Babalola alikuwa anaomba katika eneo moja kwa siku 3 mpaka 7 bila kusogea. Anaomba kwa ajili ya revival ambayo yeye hajaiona.
Yeye wakati anaomba revival was not there, lakini ile Nigeria iliyokuwa revived ni matokeo ya Ayo Babalola aliyoomba huko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Ni matokeo ya mtu ambaye alijitoa maisha yake kuomba huko nyuma. Niliwahi kuongea hapa madhabahuni kwamba kuna mjane anaitwa Hana ambaye alikaa hekaluni miaka 60, tokea na miaka 24 mpaka na miaka 84 akimwombea Kristo. Miaka 60 mtu ameombewa aliyekuja kufanya kazi miaka 3. Shida yetu sisi wengi ni maandalizi hafifu. Mungu anataka ukawe na maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo kipindi kingi cha ukimya cha maisha yako tumia kujiandaa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumia kujiandaa. Kuna magala yatazaliwa mahali hapa. Kuna watu watazaliwa mahali hapa watafanya vitu vikubwa sana. Lakini wakati wa kufanya vitu vikubwa sio wakati wa kukusanya material. Ni wa kudigi katika yale yaliyopita, uwaletee watu ili pale ambapo wewe ulivuka wengine wakavuke kwa jina la Yesu. Ukaipate sarafu yako kwa jina la Yesu. Ukaipate lost coin leo kwa jina la Yesu. I restore the coin in Jesus name. Ufanye self evaluation na ukitoka kwenye ibada ukawe celebrated kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu halina jinsia. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu linaweza kufanywa na mtu yoyote. Na kusudi la Mungu linategemea neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kusudi lililo ndani yako linategemea Mungu ambaye ameweka hilo kusudi ndani yako. Kwa ambao hawajajua kwa nini Mungu amejifananisha na mwanadamu ama Mungu amemfananisha mwanadamu na yeye, ni kwa sababu ya kimawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. We look like God so that we can communicate with God. God wants to communicate with planet Earth. And it is impossible to communicate with the planet without someone who looks like God. Mungu amejifananisha na wewe ili aweze kuwasiliana na ulimwengu. Kuna vitu vingi ulimwenguni vinatakiwa vifanyike kama mbinguni, na ili vifanyike kama mbinguni vinamhitaji mwanadamu aliyekuwa yielded. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanasikia hii maombi, sijui kama mnaelewa. Inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo huko juu mbinguni, si ndio? Yaani kuna picha Mungu anayo mbinguni ambayo inatokea kila siku. Na hiyo picha inayotokea kila siku mbinguni anataka itokee hivyo hivyo duniani. Kwa hiyo anatafuta ufahamu. Anatafuta ufahamu ambao ataufahamisha kinamna ya kimbingu ili ule ufahamu ufanye yale mapenzi duniani. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wangapi wamesikia sauti ya Mungu toka hii wiki imeanza? Kwa namna yote, kwa ndoto, kwa chochote, punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia sauti ya Mungu kwa ndoto, kwa urimu, ama kwa neno, ama kwa chochote? Bwana Yesu apewe sifa. Haitakiwi ipite wiki hujamsikia Mungu. Haitakiwi zipite siku tatu mwanadamu hajamsikia Mungu. Mungu amejifananisha na wewe kwa sababu mazingira ambayo unayaishi anataka ayatawale. Na hayawezi kuyatawala yale mazingira kama mnafahamu tofauti. Ufahamu wako na ufahamu wake ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Tukianza kuchambua kanisani hapa, watu wangapi wamesoma kozi ambazo sio za kwao? Ulivyokuwa mdogo ulikuwa unachukua kikamba unakiweka hapa. Wanakuambia nani? Nasema daktari. Nataka nikwambie Tanzania katika ulimwengu wa roho ni nchi yenye madaktari na mapilot wengi sana. Lakini katika ulimwengu wa mwili pale form 4 unajua yaliyokukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Ukatoka huko kwenye udaktari wako ukaingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hizi una saluni. Bwana Yesu asifiwe. Ulitakiwa kuwa dokta mzuri. Jamani, ni sawa pia, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Ulitakiwa kuwa daktari. Ni watu wangapi wamegeuziwa hatima kwa staili hiyo? Watakatifu, pima maisha yako, ni wapi wewe ulipokwama, alafu mpigie picha mtoto wako kama unaye, muangalie yeye anaenda kukwamaje pale pale. Pima katika maisha yako ni sehemu gani zilikupa changamoto wewe ambazo ulitamani kukata tamaa, alafu muangalie mtu wako ambaye sasa hizi haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako ambaye anajua wewe unaweza kila kitu, alafu anza sasa hizi kumwandaa kuzishinda sehemu ulizoshindwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa? God is good all the times. Unajua kuna maisha ya watu yanabadilika tokea rafiki fulani anavyokuja kwenye maisha yako, eh? Yaani amekuja shuleni, mmependana, mna vibe. Bwana Yesu apewe sifa. Akakaa pembeni yako. Toka alivyokaa pembeni yako, uka notice form 6 alipata matokeo yako.
Wewe ulichukua matokeo yake, yeye akachukua matokeo yako. Hatima zikabadilishwa hapo. Unamfundisha nini mtoto wako juu ya marafiki leo? Yaani pale ambapo wewe ulipigiwa ukastruggle kuinuka muda mrefu, labda wewe ulipigwa kwenye eneo la mahusiano, unamwombea mtoto eneo gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua labda ulikuwa una rise kwa nguvu sana, alafu kuna crushing ilikutokea kwenye mahusiano. Tokea hapo rising yako sio ya nguvu kama mwanzoni, lakini sasa hizi badala kutumia ngazi zile za umeme umeanza kutembea kwenye ngazi za kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ni eneo hilo hilo unatakiwa anze kumwandaa mtoto. Ni eneo hilo, that is your lost coin. Bwana Yesu asifiwe. Narudia jamani, mtu asiyejua alichokipoteza hawezi kujua thamani ya kukitafuta. Kwa hiyo kuna watu wanajua kuhusu kupoteza ni karama tu. Ukisikia pokea ukaona kimotomoto kimeshuka kutoka mbinguni, shwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa kwenye ibada, watumishi wakawa wanasema karama ya unabii. Wakisema unabii nakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa vizuri naanguka kama papai. Muda mrefu sana. Ile karama inakuja kwa nguvu sana mpaka nikaa naanguka. Nikiinuka watumishi wanaombea vitu vingine, wakisema karama ya unabii naanguka vibaya sana. Nikwambie ukweli, baada ya kupokea ile karama sikutoa unabii zaidi ya mwaka mzima. Kitendo kwamba una karama haimaanishi itafanya kazi kwa kuwa tu unayo. You have to work for it in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba una biashara haimaanishi tu itatengeneza faida. You have to kneel down for your business in Jesus name. You have to kneel down. Unatakiwa uwe na muda wa kupiga magoti, bidhaa zako ziko hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Una sample za bidhaa zako ambazo ni malango ya ile biashara kule, kwamba nyinyi ndio malango ya ninachokiuza kule. Hapo nimetandika chini mgololi wangu na biashara ziko hapo. Naanza kunena rapa sika rama, repo shaka rapa, ripo sika rama shaka. Ninaomba kwa ajili ya hii biashara, ninaporudisha hizi kule dukani, hizi zikawe sababu ya nyingine kuuza. Nitauza kwa jina la Yesu, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Maombi yako yanatengeneza malango. Ukawe baraka kwa jina la Yesu. Ukawe baraka kwa jina la Yesu. Biashara yako ikawe baraka, uchumi wako ukawe baraka katika jina la Yesu. Na napenda kufundisha kwa sababu Mungu unapofundisha anashusha na ufunuo. Kuna mtu Mungu ananiambia upo hapa na kila kitu chako kipo tayari kwa wewe kubarikiwa, ila kuna mlango wa mashariki unaoleta watu. Huo mlango ndio umesogezwa mbali na wewe. Kwa hiyo Mungu ananiambia saizi anza kuombea mlango wako. Amina. Watu watakuja na unajua kuna watu kupata watu sahihi kwao sio shida, eh? Yaani yeye popote alipo simu ngeni haziishi kuingia. Mimi nimekuona sehemu fulani, mimi nimekuona sehemu fulani, mimi nimeona sehemu fulani. Watu wa hivyo anza kuombea wale watu wakija walete kile kitu Mungu amewatuma, sio porojo. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaambie wafanya biashara, kuna wale wanakuja nauzia biashara afu anaomba lipa namba ya TTCL. Bwana Yesu apewe sifa. Au naomba wasije kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Ninaomba aliyetumwa kitu sahihi na Mungu akuletee kitu sahihi kwa jina la Yesu. Aliyetumwa alete kitu kwa wakati kwa jina la Yesu. Niwaambie watakatifu, watu wengi wapo kwenye maombi, lakini anayetakiwa kukujibu alishapewa, ila kule yuko ana delay. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kuona mtu anakuambia nilikuwa nakuwaza toka juzi kukutafuta, lakini kila siku nasahau, kila siku nasahau. Ni nini kinamsaulisha? We need to have power in the inside. Nguvu za ndani yetu ziwafanye wasisahau kule walipo, wakutafute kwa wakati kwa jina la Yesu, wakapate conviction. Akinywa maji, akiwa analala, akiwa anaamka, nilishakwambia mbariki fulani, mbariki fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda Mungu ananiambiaga chukua hela, chukua 70,000 ama chukua 80,000, mtumie mjane fulani. Natoka hapo, nawasha gari, naenda huko, nazunguka, nafanya vitu vingine, nafanya hivi. Mungu ananiambia unavochelewesha fedha kwa huyo mjane, what do you think? Unahisi na mimi nina watu nimewatuma kwako, nimewambia mtumie mtumishi kitu fulani, mwambie mtumishi kitu fulani, natuma ndoto kwa watu, muotee mtumishi hii, mwambie hichi, na wao wana delay kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya kitu nilichokuambia haraka. Nitatafuta sehemu yoyote ya kutuma pesa, nitasimama hapo hapo, nitamtafuta yule mjane, niambie mama, nimeambiwa hela hii hapa. Ananiambia I see, na mtoto alikuwa anaumwa. Naambia sawa, hela yako hii hapa. Nikifumba nikifumbua, ya kwangu hii hapa. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Obey the voice of God on time in Jesus name. Itii hiyo sauti kwa wakati. Watakatifu, nikwambie, usipoitii sauti ya Mungu kwa wakati, nikwambie ukiumizwa vizuri sana utatii kwa wakati. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia kapeini fulani kazuri. Kuna kapeini kakikupiga vizuri, utatii kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa.
Jamani, mtu ambaye ameumia anakuwa mtii. God is good all the times. Ikitokea tu Mungu akikwambia fanya, unafunga breki pale pale. Unaambia Baba nifanye nini? Maana kamoyo kanauma mpaka mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Tufikie huko, twende huko? Hapana. Lakini mkitaka kwenda, God is a very good surgeon. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mfanya upasuaji mzuri sana. Biblia inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na kupondeka. Moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Kubali kuponda moyo wako mwenyewe ama Mungu akuponde. Tafuta sasa hizi kupondeka katika moyo. Katika maombi yako ombea moyo wako kuliko unavyoombea vitu vya nje. Maana vitu vyako vya nje vinazaliwa na moyo wako. Moyo wako ukipondeka, Mungu hata dharau maombi yako. Lakini ukichelewa kupondeka, akitaka kukujibu atakuponda. Hii injili inaeleweka kweli? Jamani, mnajua kwamba kuna watu wanapondwa moyo na Mungu eh? Kupe historia kwa ufupi. Kuna mtu hajai kufeli kwenye maisha. Sema form 1 mpaka la kwanza mpaka la saba alikuwa wa kwanza. Form 1 mpaka 6 alikuwa wa kwanza. Chuo Mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akataka kumtumia, akamletea Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Akamletea Ahabu. Ahabu akaingia naye kwenye mahusiano. Akamnunulia suti ya Ahabu ya Uturuki. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Uturuki. Akamnunulia Ahabu suti ya Uturuki. Alafu Ahabu akavaa ile suti kwenye harusi yake kule na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akavaa ile suti kwenye harusi yake kule. Dhabihu za Mungu ni moyo uliopondeka. Ule moyo ulikuja kwenye ibada ukiwa umepondeka, ukiwa umeumia kwa sababu ya mahusiano. Sometimes God cannot catch your attention kwa sababu you have all that you are praying for. Mungu hawezi kukamata attention yako kwa sababu kila unachoomba ulikipata kwa wakati. Kwa hiyo kuna vitu anavizuia ili apate attention yako. Sijui naongea na nani, lakini kuna mtu moyo wako unatakiwa upondeke ili Mungu akujibu. Moyo wako bado umeinuka sana, ndio maana Mungu labda akujibu kwa wakati. Dhabihu za Mungu ni roho iliyopondeka. Moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kaombee moyo wako. Ukiwa kwenye maombi, sijui kama unakuwaga nayo maombi. Alafu nenda kajaribu hichi kitu, utakiona na utakumbuka nikwambia. Ukiombea moyo, mawazo machafu yanatoka. Yaani ukikaa kwenye maombi, mimi na huo muda naweza nikakaa dakika 15 mpaka 20. I pray for my heart that I don't hold grudges. Ninaombea moyo wangu ili nisishike vinyongo. Ninaombea moyo wangu ili nisichukie kwa haraka. Naombea moyo wangu ili nisikate tamaa pale ambapo shetani anataka nikate tamaa. Uwe na muda wa kuombea moyo wako, utashangaa ufahamu wako unasafishwa. Kuna uhusiano kati ya moyo wako na ufahamu wako. Nenda kakae chini, ombea moyo wako, alafu utaona ufahamu wako unapata utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea shilingi yako iliyopotea kwa jina la Yesu. Leo usiku, guess what? Leo usiku kuna watu watalala na watashangaa katika ndoto, wanaambiwa na Mungu amka, angalia chini. Wakiangalia kuna shilingi pale ya dhahabu. Utakapoinua kwenye ndoto utashangaa maisha yako yanabadilika ulimwengu wa mwili. Suleiman alibadilishiwa maisha kupitia ndoto. Mungu alitokea ndotoni, wakafanya conversation ndotoni. Nataka nikwambie, Mungu akifika hatua anakufunulia vitu ndotoni, anakufunulia uadui ndotoni unaokuja mbele yako, anakutakia mema. Utakapoomba kutokana na ulichokiona utakuwa wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshawahi kuona hiyo hali? Naomba ikawe kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kama kwenye familia yenu bibi ndo alikuwa shida, utashangaa kwenye ndoto Mungu anamuonyesha bibi anapita hapo, anakwambia pray. If you pray because you saw something, you are so powerful because you believe. Amina. Utaamini kwa tofauti. Imani chanzo chake ni kusikia. Unaweza kusikizishwa kwenye ndoto, ukaione hiyo sarafu leo ndotoni kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana ya nyuma niliokoka vizuri sana, nikaokoka sana vizuri. Alafu niliposafiri karibu na eneo ambalo lilikuwa linanichochea kiibada, nikapunguza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nikapunguza ibada, nikapunguza moyo wa ibada. Nilipopunguza moyo wa ibada, nikaacha kwenda kanisani, ikafika hatua nikawa naenda Jumapili mpaka Jumapili. Nilipokuwa naenda Jumapili mpaka Jumapili, kuna siku nikaota. Nikaota nimeshika mdudu mzuri sana wa dhahabu, mzuri sana. Alafu nikatoka naye kwa ambao mnapajua Sinza Madukani. Bwana Yesu asifiwe. Mnaopajua karibu na saruni moja maarufu Sinza Madukani, ndio karibu na kwetu nilipokuwa naishi zamani. Alafu kwetu ni kama mwendo wa dakika 15. Nikaota nimemchukua yule mdudu mzuri sana, yani mzuri ni wa dhahabu, nikamshika kutokea kule madukani. Nilipofika karibu na geti la nyumbani kwetu, nikafungua mkono akatoka.
Nilipoamka niliamka na huzuni sana. Roho Mtakatifu akaniambia, unataka kupoteza kitu cha thamani nilichokupa dakika hizi ambapo unakaribia kwenye kusudi nilokuitia. Niliporudi, nilipoota hiyo ndoto nikaamka na huzuni, nikaanza kuomba tena. Nilipoanza kuomba, Mungu ndio akaniletea huduma mbele yangu. Kwa hiyo kufika nyumbani niliko kuona kwenye ile ndoto ni hii huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile kitu ndio kitu Mungu alichoweka kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, omba mpaka Mungu akufunulie kitu alichoweka ndani yako. Hautakata tamaa ukijua umebeba watu 10,000. Hautakata tamaa ukijua umebeba miji 10. Hautakata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alikuwa anaishi makaburini, lakini alipomuona Yesu alienda kumsujudia kwa sababu alijua miji 10 inayoitwa Dekapoli inamtegemea yeye. Ibada aliyoachilia mbele ya Yesu ndio iliyomfungua ufahamu. Alipofunguliwa ufahamu, Biblia inasema akaenda kuhubiri katika Dekapoli. Dekapoli ni miji 10. Miji 10 ufunguo wake alipewa mtu wa Gadara aliyekuwa anaishi makaburini. Yamkini leo watu wanaweza kuwa wamekudharau, wamekuacha, lakini Dekapoli ipo kwenye mikono yako. Nenda na ukawasaidie kwa jina la Yesu. Utaenda na kuwasaidia kwa jina la Yesu. Baraka hiyo ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaabudu tu, tutaachilia ibada, alafu tutamwambia Mungu, if I have a lost coin, restore it in Jesus name. Kama kuna shilingi imepotea kwenye maisha yangu, irudishe leo kwa jina la Yesu.